Sababu tuseme sisi hatukuona kilichotokea juu, lakini awali walipita askari kwa sababu tumekaa kwenye foleni ya takribani half an hour hivi, nusu saa kwa kwenye foleni pale mlima wa Kitonga, na kilichotokea walipita wale maaskari kwa sababu inaonekana yale malori yalikuwa yanashindwa kupanda kuna ile foleni, alikuwa anapanda taratibu, yakapelekea kuleta ile foleni. Kwa hiyo kikubwa kilichofanyika, wale traffic walipanda na pikipiki wakasema tunakwenda kufungua njia ili magari madogo na magari ya abiria kwa maana mabasi yaweze kupita, malori yataanza kujikongoja taratibu kupandisha ule mlima mrefu. Kwa hiyo baada ya dakika kama 5 hivi zikatoka gari mbili. Sasa sidhani kama zilikuwa zimeruhusiwa na wale traffic kwa sababu walikuwa washaanza kwenda juu, wao kama wamefuata nyuma, ina maana walikuwa wametanua, wanatoka bila kujua kule wale wanaenda kufungua njia wataruhusu gari zije ama watatumia njia gani kuzitoa. Kwa hiyo baada ya kupita zile gari ikiwemo lori na gari ndogo, ndio tukasikia kishindo kikubwa kinatokea juu, lakini sasa tukijua kishindo kile kuna gari gani zigongana, kwa sababu sisi tulikuwa chini kwenye foleni. Baada hapo ndo tukaanza kuona gari zingine zinarudi nyuma, wakasema kuna gari imefeli breki. Mara kwanza sisi tuliposikia kile kishindo tulijua ni basti ya tairi, watu tulikuwa nao kwenye gari wakasema inaonekana gari imepasuka tairi. Ghafla hata dakika 2 haijafika tukasikia kishindo mara kimefika kwetu. Kwa mfano kama mimi nilikuwa nimekaa mbele pale, tukasikia tu ile container limekuja ikavaa pale. Baada hapo mimi mwili wote ukakufa ganzi na nini, sikusikia kitu, nikawa naona tu matukio pale. Ile gari inatuburuza kama mita 2-3, baadaye kuna gari nafikiri nyingine ilikuwa nyuma yetu, tukaenda tukaivaa kwa sababu kuna foleni tumeongozana na gari nyingi. Kwa hiyo ikapelekea kutokea hiyo ajali na gari ikawa imelala pale, na sisi ndo tukawa tumeumia. Ikatuchukua, ajali imetokea kwenye saa 6 hivi, kwa sababu pale tulifika 5:30, saa 6 ndo ikatokea ile ajali. Mimi mpaka nakuja kuchomolewa pale kulikuwa kuna msaada wa aina yoyote mpaka saa 10 ndio wananitoa pale kwenye eneo la ajali, kwa maana kulivuta gari yetu ile la matangazo la Azam ile van mpaka na mimi kunichomoa niko nasa pale. Nilipata maumivu kweli kweli, kwa sababu kwanza watu walikuwa wanajaribu kupiga mlango na shoka ambao chini ulikuwa mlango umeniminya mimi. Kwa hiyo wanapopiga waukate wakawa wanazidi kuniminya mimi. Nikawapigia kelele wakatulia, wakaanza mwingine anakata na msumeno, wengine wanavuta, lakini mwanzo akatoka kulazimisha kuvuta vile vile, ikapelekea sehemu hii ilikuwa imekandamizwa, ikanavutika, nikaisikia kabisa hapa panakata pale wakati wanavuta. Yaani mateso makubwa kwa kweli, maumivu ni makali. Lakini sasa yote kwa yote ni umakini tu ambao labda wengine ulikosekana, kutosikiliza maagizo ya watu wa usalama, kwa sababu walisema wanaenda kufungua njia na wengine wakatoka, hao wawili, lori na gari ndogo, kwamba wanawawahi wanawafuata nyuma wale traffic walikuwa wanasema wanaenda kufungua njia. Sasa inaonekana wale walipofika kule wakaruhusu gari ije ili patikane nafasi sasa ndio kutuchomoa sisi gari moja moja. Kwa hiyo ndio ikatokea hivyo, ndio ikatusababishia matatizo kama haya. Wengine ndio tuko hapa takriban siku ya 35 na mwezi mmoja na siku kadhaa tuko hapa.
Na hivi sasa unaendeleaje na madaktari wanasemaje kuhusiana na hali yako hivi sasa?
Kiujumla naendelea vizuri kwa sababu wenyewe ndio wanafahamu taratibu za kitabibu kwamba natakiwa nipitie njia zipi, japokuwa kibinafsi naona siku nyingi nyingi, lakini lazima nifuate watabibu wanavyosema, kwa sababu kulikuwa kuna vitu wanafanya, kwa maana kwamba waliniwekea kwanza zile antena, watu wanafahamu zile, kwa ajili ya mifupa kuivuta ili ikae sawa, maana kuna mingine ilikuwa imekwenda njia sio upande wa goti. Lakini pia kutokana na vioo, ile gari ilivyopigwa na ile container la ile semi, kioo kilituangukia mimi na dereva. Kwa hiyo nilikuwa nimechomwa maeneo ya usoni, mikononi humu, obviously damu ikakutwa ina infection.
ambao nayo ikapelekea pia nipewe siku kadhaa za dozi mara mbili, dozi ya sindano, lakini walipopima wakaona bado haijashuka ile infection, wakanipa vidonge ambayo at least Mungu amesaidia. Sasa niko sawa sawa, nasubiri hatima ya wao kuamua anytime kuanzia sasa, kwa mujibu wa madaktari walikuja hapa takriban 8 walikuja kuzungumzia tatizo langu, wakasema wakati wote nitafanyiwa hiyo operation ya mwisho kwa ajili ya kurekebisha hii mifupa na goti ambalo limeathirika zaidi. Kwa hiyo mambo mengine yanakwenda vizuri, nasubiri wao tu, na nafikiri wamesema wanaenda kuangalia zile picha za x-ray na ile nini CT scan si na nini kwa ajili ya kujadili jinsi gani wataweza kunifanyia matibabu. Nawashukuru pia, wamekuwa wakifanya kazi nzuri madaktari pamoja na wahudumu wengine ambao kwa siku zote hizi nilizokuwa hapa wamekuwa wakipita.
Makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani tumeandaa darasa, lakini pia tunashirikiana na wadau wenzetu ambao ni kitengo cha mifupa cha moyo chini ya Dr.
Ndio.
Nchimbi.
Sawa sawa.
Lengo letu sasa ni kuwaelimisha madereva kuhusiana na madhara ya ajali na madhara ya kutokuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Sasa leo tuna madereva mabasi hawa walioko mbele yako huko ni madereva mabasi. Tuna program ya kuwaelimisha mara kwa mara. Hawa pamoja na mambo mengine wanatuhumiwa kuwa na vitendo vya mwendo kasi barabarani, mwendo kasi na overtake pasipo kuchukua hatua. Sasa wamechukuliwa hatua za kisheria, lakini tumeona haitoshi, tunaamua kuandalia darasa, kwa sababu unaweza ukamtoza mtu faini akalipa, biashara ikaisha, lakini tumeona zaidi ya hapo tuwalete huku ili kuweza kuwafundisha zaidi. Ndio daktari akaamua kuwaleta kwenye kukutana na majeruhi kama wewe, pengine unaweza kuwa na lolote sasa la kuwaambia, kwa sababu wewe uko kitandani, wao wanaendesha vile vyombo vya moto barabarani, na idadi kubwa ni hao wanaopita wote, hao almost wote ni mabasi ya kutoka Dar es Salaam kwenda Tunduma, na maana wanapita Kitonga.
Sawa sawa. Njia yangu hiyo.
Na
Watu wasongea sasa. Kwanza mimi nianze na kwa ushauri tu, nianze na jeshi la polisi kwa hususan kitengo cha usalama barabarani. Mimi mwenyewe ukiondoa tu kuwa abiria kwenye mabasi haya, pia nishawahi kusafiri kuanzia ndani na nje ya nchi nikidrive mwenyewe, japokuwa sio basi, ni gari ndogo na hizi gari Kenta. Kikubwa nilichokiona sasa kwenye mabasi, nafikiri elimu iendelee kutolewa kwa madereva, lakini pia kwa wamiliki wa vyombo, kwa sababu wao ndio kwa namna moja au nyingine wanaweza kuwa wanahusika kuwa pressurize madereva wafanye kile wanachokifanya kutokana na kwamba wanataka wakidhi mahitaji yao, kwa maana ya kuhakikisha wanafika kwa wakati fulani, lakini kuhakikisha hata kama wanazidisha abiria wapate chochote kitu pengine kutokana na kiasi wanacholipwa madereva wenyewe. Kubwa ambalo nimeliona pia ambalo jeshi la polisi linatakiwa lifuatilie ni kuna mabasi, siwezi kuyataja kwa sababu ni biashara ya watu, yanaonekana ile control ya spidi inaonekana kile kifaa hakifanyi kazi. Mabasi hata ukipita hasa njia yetu hii ya kusini, yapo mabasi ukiangalia jinsi yanavyokimbia, hata sisi wa gari ndogo unaweza ukawa mfika spidi mathalan 140, unaona mtu amekuovertake, haiwezekani yeye akawa 140 ile ile au 120 uliokuwa na wewe, lazima atakuwa above pale. Kwa hiyo nayo hiyo inapelekea hata the way wanavyo overtake. Mimi nilikuwa siku moja na usafiri, ukiondoa gari ya kazini binafsi, ili overtake basi moja silitaji, ili overtake, alafu kwa sababu kuna gari nyingine mbili zinakuja upande ule, ilibidi mimi nifunge breki kujinusuru, yeye akaingia mbele pale mbele. Kwa hiyo nayo ni elimu kwanza kuna nini, na pia kufuatilia hayo magari ambayo pengine yanakuwa yameondoa vile kwa namna moja au nyingine. Na wengine wanatamka kabisa hiyo njia tembea, tochi tumeinunua, tochi tumeifanyaje. Kwa hiyo ni tatizo ambalo pengine linapelekea hata hizi mambo zinatokea, tuseme accident ambazo zinatokea mara kwa mara, kama hivi Morogoro tayari ajali mbili mfululizo. Ukiulizwa nini, wanakuambia mwendo kasi, dereva alishindwa kulicontrol gari, alikuwa na overtake bila kuzingatia alama za barabarani, ama bila kuwa na tahadhari anayekuja mbele yake yuko katika mwendo gani, kwamba naweza nikamuwahi. Gari zingine pulling hazina, unatoka Mwenzako spidi kubwa, yeye hawezi kurudi na wewe huwezi kurudi, na mambo kuna bahati mbaya breki anatokea hivyo. Lakini pia nikirejea kwa upande wa madereva, madereva nao si kwamba inapotokea ajali wao hawafi, wanakufa na wanaacha familia. Kwa hiyo waangalie na abiria, wajiangalie na wao na familia zao, kwa sababu kinachopelekea hata hii ya juzi nasikia na madereva nao kwa hali nilivyoiona kwenye lori pale ilivyobonyea mbele, na maana wale katika miongoni mwa watu 23 inawezekana na wale wa kwenye lile lori ambalo lilihusika kwenye ajali nao wamepoteza maisha.
Dereva alikufa.
Kuna watu wanapata ulemavu, kuna watu wanapoteza mali zao, wengine wafanya biashara amebeba labda fedha amezitoa kwa ajili ya kuja kufanya kitu, kazitoa benki fedha nyingi zinapotea, unamuingiza mtu katika matatizo. Kwa hiyo madereva wazingatie sheria za barabarani, lakini pia wao na ubinadamu. Unajua watu wengine wanaweza kawa na haraka, wanakuambia dereva utembei, kwa hiyo unaona kana ili gari yako isikose wateja, basi unamsikiliza mtu mmoja ambaye atakuja kugharimu maisha ya watu. Hivyo nimevi experience kwa sababu kuna magari mengine unapanda, watu wanapiga kelele dereva akimbie, wanasema wana haraka bila kujua kwamba ile haraka inaweza ikaharakisha kuwaingiza wao kwenye matatizo ya masuala ya kupoteza maisha, kupata ulemavu, kupata majeruhi kama hivi. Ndo mimi hapa napitia maumivu makali sana, japokuwa ndo natibiwa, lakini yote kwa yote imetokana na ajali ambazo zinatokea barabarani ambazo pengine zinasababishiwa na watu wengine ambao wapo. Si tulikuwa kwenye foleni, imetokea ajali kasababisha mtu mwingine ambaye alitanua kaenda kukutana na lori kule limemgonga, likaanza kugonga gari zingine zinarudi. Kwa hiyo cha msingi ukiwa barabarani, nimegundua kitu kingine, ukiendesha gari basi endesha na mwenzako aliyeko pembeni na aliyeko nyuma yako na aliyeko mbele yako, ili wewe uwe na tahadhari pale kuliko kuendesha gari moja ya peke yako.
Sawa sawa.